E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Vanessa Mdee ameweza hapa kuzua gumzo. Vanessa Mdee bwana ameweza kuzua gumzo, na hapa naona comment za waja pia zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja akijaribu kuongea lake baada ya Vanessa Mdee kuwa ameandika ujumbe ambao unasema kwamba kamisi sana nchi yake ya Tanzania. Amekaa nje miaka mingi, miaka sasa hivi karibia mitatu sijui, yuko huko nje. Sasa hapa anasema amemisi kweli nchi yake ya Tanzania. Anasema kwamba really missing Tanzania. Really missing Tanzania. Unaona bwana kwamba bwana kiukweli amemisi sana nchi yake ya Tanzania. Huyu akaja akasema kumekucha. Vanessa anasema anataka kurudi sasa Tanzania. Unajua bwana, kukaa nchi za watu miaka karibia mitatu minne, unakuta yani design kama of course lazima umisi sana nyumbani. Huyu akaja akasema ukiona hivyo ashaanza kupigwa matukio, sijui kwa nini huwaga na hisi she is not happy kwenye mahusiano yake, basi tu anafanya. Huyu akaja akasema punguza chuki na negative nyingi. Anasema kwamba nionyeshe mahusiano yaliyo kamili. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu akirudi tu kwao tayari anapigwa matukio. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mtu asirudi kwao jamani. Anasema kwani aliua huku, hebu tulizana bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mashangazi wa kufikia nao hawakuwa mbali. Sina uhusiano, labda tulianzishe hapo mimi na wewe. Okay, hapa naona wakaanza kubishana. Huyu akaja akasema ni miaka mingi toka aondoke, bado amejitahidi sana kutulia na kuzoea mazingira na watoto wawili bila kuzalia kwa mama jamani, anatamani sana kupeleka wajukuu kwa bibi. Huyu akaja akasema ifike wakati haya bwana, kwamba ifike wakati uende shule. Anasema kwamba wakufunze tofauti kati ya kumisi na kurudi Tanzania. Huyu akaja akasema asante, tatizo wa bongo bwana, kila kitu anachukulia negative sana. Shuba mate wanadhani labda mtoto wa kike kashaanza kupigwa matukio, wakati yeye akasema kamisi Tanzania. Huyu akaja akasema aje tu, anasema kwamba sisi tupo vile vile. Huyu akaja akasema Gigi naye akaunti yake haioni. Harmonize kaweka nembo ya Hamisa kwenye shati. Haji Manara kaachana na wake zake wote. Wolper na watoto wawili, Lulu naye ana watoto wawili, Nandy naye ana mtoto mmoja na ndoa yake tushakula ubwabwa. Whozu aliachana na Tunda akahamia kwa Wema Sepetu. Mama Wema akaleta kivumbi kwenye party, anataka mahali na barua. Whozu ikabidi aondoke akapange amwachie Wema nyumba yake, kisa hajapeleka maokoto na mahali kwa Mama Wema. Kwa hiyo dada Vanessa karibu Tanzania, lakini tangu ondoke huku nyuma matukio ni mengi mno. Akaja akasema kwamba ndugu zako tuko bize na kuvuta na kusolve matatizo kila siku, hatuna raha huku. Akaja akasema kwamba anasema kwamba Simba la Masimba Dangote namuona kwa mbali haujui. Akaja akasema kwani kumisi ndio kurudi jamani, kwa Kiswahili au mimi ndo sielewi. Akaja akasema amemisi Tanzania na sio anataka kurudi Tanzania. Yaani binadamu ukute kamisi mama yake mzazi kumuona, unaona bwana, na ndugu jamaa na marafiki pia. Anasema nyie kukaa mbali na familia miaka miwili to home ni kazi. Huyu akaja akasema kwamba mpaka useme kwa sababu kwamba watoto wawili uraia na passport unao au green card, njoo tu dada, umeme hakuna wala maji. Ulivyoondoka ilikuwa hakuna mwendo kasi, sasa zipo na treni pia za umeme imekuja, ila hamna umeme. Huyu akaja akasema kwamba karibu utakuta kama ulivyotuacha. Huyu akaja akasema mkishaona machafuko mnamisi nyumbani. Anasema kwamba hata mimi ningeogopa. Huyu akaja akasema kwamba JUX atakuwa anamsubiria airport. Atakuta amemsubiria airport. Huyu akaja akasema kwamba hata V Festival. Huyu akaja akasema mnaokimbilia kwenye comment njooni taratibu, kwa sababu kwamba kamisi JUX labda. Huyu akaja akasema pia kwamba du na nyie jamani, kwa sababu kwamba njoo mama, nyumbani ni nyumbani hata uende wapi. Kwa sababu kwamba ukuje dada, japo kidogo tu tukuone. Kwa sababu kwamba kasema jamani kamisi sio anataka kurudi. Kwa sababu kwamba kamisi kurogwa.
Sio kwa kuangiwa huku usiku kucha. Eti labda kama kamisi kurogwa. Kwa sababu Tanzania wanawangiwa kweli kweli. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, JUX atakoma, mwenzie anarudi na watoto, yeye yupo busy na wadada wa mjini. Akaja akasema kwamba kuje DRC pia tumekumisi. Akaja akasema sasa mbona anatuchanganya, wengine tunatamani kwenda huko. Akaja akasema anamisi tu kuja kutembea na kurudi Ulaya. Kwa sababu kwamba hata mimi pia namisi nyumbani, ila nimesha zoea Tanzania. Kwa sababu kwamba bora ukae huko huko, tumeshauzwa DP World. Akaja akasema kwamba kasema wapi kuhusu kurudi. Kwa sababu kwamba home sweet home, Tanzania ni nchi nzuri sana, tuna umoja, tuna amani, tuna upendo. Kwa akaja akasema wapi, kasema anataka kurudi, kasema kamisi. Kwa sababu kwamba wewe naye kasema kamisi bwana, sio anataka kurudi. Kwa sababu kwamba atarudi kachoka kupigwa atakuwa amechoka kupigwa mimba kila kukicha. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe kinachofanya nisiondoke ni vile naipenda jamani Tanzania. Akaja akasema nilijua tu utawamisi ma ex wako, ukirudi utapokelewa kama rais na airport. Tunawaweka JUX na Diamond Platnumz mbele. Akaja akasema kwamba karibu mrembo wetu, huna baya, tunakupenda sana. Akaja akasema kwani ulifukuzwa au unasubiriwa na polisi airport kama Mange Kimambi? Kwa sababu kwamba kwani si ni nyumbani kwake jamani, kwa nini asimisi? Anasema kuolewa unaolewa na unarudi kusalimia, njoo usalimie ndugu zako. Kwa sababu kwamba kwani njia alipitia akienda kule alisahau. Akaja akasema nyumbani ni nyumbani, unaweza kuja kutembea muda siku wiki kadhaa, kisha unarudi ugaibuni. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.